La chini, pato la Mtanzania kwa siku, pato la Mtanzania kwa siku kwa mujibu wa miezi mitatu iliyopita Benki ya Dunia ni shilingi 3,400, sawa na dola 1.3, dola 1.3. Huyo ndio Mtanzania anayeishi maisha yake hayo, ambayo tuliipiga kwa mwaka inakuja kama 1,200,000 kwa mwaka. Hebu jiulize, huyo Mtanzania mwenye watoto 6, kwa nini usiandamane? Kwa nini msitoke nje? Kwa nini msiwashe mabarabara? Kwa nini msichome hayo maupuuzi ya magari yao? Chomeni. Mtanzania anamiliki 1,200,000 kwa mwaka, igawe kwa watoto 6. Mnaojua hesabu, gaweni hapo. 1,200,000 una watoto 6, nauli, chai, chakula cha mchana, sijui nini, sijui madaftari ya shule, pigeni. Huyo ni mzazi anayeziba mabeseni, baba yake anaziba mabeseni, mama anatembeza miogo gereji. Huyo ni mzazi, mama anauza ubuyu wa rangi, baba anatembeza maji. Ndio wanapata hiyo hela, faida ya 3,400 kwa mwezi, kwa siku. Hii ni renki ya dunia, sio mimi, sio mimi. Hii ni renki ya dunia, sio mimi. Alafu mnakuja mnadanganywa, mnaambiwa eti uchumi umeongezeka. Uchumi umeongezeka kwa Mwigulu Nchemba na Bashe na kina Abduli, sio nyie. Uchumi ukiongezeka mtakula mapaja ya kuku, mtakula nyama, hamtakula ngozi. Uchumi ukiongezeka, ukiona bado mnakula ngozi, hakuna uchumi. Ukiona bado unakula miguu ya kuku, hakuna uchumi. Ukisifia mboga ya utumbo wa kuku, hakuna uchumi. Tokeni mwandamane na nyie mle kuku. Tokeni mwandamane na nyie mle nyama. Mnaziangalia tu, mnaziangalia kwenye mahoteli tu. Aibu. Aibu. Tokeni. Tokeni kesho. Tokeni kesho mle nyama. Tokeni kesho na nyie hata mmiliki maduka ambayo hayana bugza. Leo maduka wote mlioko maduka una mkopo, sijui sakosi, sijui nini, kausha damu, eti mtu ana duka na mikopo 8. Hilo duka gani? Mauzo yote unaenda kupeleka marejesho. Hilo ni duka. Hilo ni duka. Ulizeni maduka yote mjini. Sijui nadaiwa sakosi, nadaiwa si kausha damu, nadaiwa si Pride, nadaiwa nini. Mtu kakopa madeni ili mradi zile ngazi za dukani zijae, lakini ana furaha. Yaani anatamani akafungwe kama Tundu Lissu akae tu jela, lakini duka lile halina faida kwake. Faida kwake ni ule umaarufu tu, anakaa kwenye kiti cha kuzungusha, lakini rohoni akienda kulala hana furaha. Anajua saa yoyote watanibebea vitanda vyangu na friji ndani. Maisha gani? Ndio maisha ya Mtanzania hayo, msidanganyike, msidanganyike, ndio maisha yetu hayo. Ukijitoka hapa unasema eti kwa sababu mimi nakula miguu ya kuku lakini nina amani. Upumbavu, unakula miguu ya kuku una amani? Ujui kama watoto wako wataugua kwa shako, ujui sikoseri. Watoto wako baada ya miaka 5 wanakufa kufa tu, ujui chanzo, kwa sababu umewalisha sumu za mautumbo ya kuku mwaka mzima, wanakufa. Unawalisha mangozi, wanakula manyoya ya mbuzi, wanakula manyoya ya kondoo. Baada ya miaka kadhaa wanaugua maappendix manini, wanakufa. Unaanza kusema mpango wa Mungu. Ni mpango wa Tanzania na CCM, sio Mungu. Ni mpango wa Tanzania na CCM, sio Mungu. CCM ndio imekulazimisha kula manyoya ya kondoo, imekulazimisha kula manyoya ya mbuzi. Mnakula mokasin, mnakula ngozi. Zamani utawala wa Mwalimu zilikuwa zinatengenezwa viatu. Tulikuwa Mwanza tuna kiwanda kinaitwa Mwanza Tanneries. Mtu unachuna ngozi unaenda kuuza Mwanza Tanneries. Leo hamna viwanda vya ngozi, Morogoro Shoes. Leo hamna viwanda hivyo. Leo mmeamua kuzila ngozi. Inabidi nicheke. Leo mmeamua kuzila ngozi kuna dadeki. Wakati utawala wa Mwalimu tulikuwa tunaziuza. Leo mmeamua kuzila kwa sababu ni aibu. Yaani leo mmeamua kula ngozi wakati zamani tunazipeleka Mwanza Tanneries tunatengenezewa viatu. Viatu bora. Viatu nini? Alafu kunatokeza lijinga jinga Bumunda eti anaitwa Kabudi anasema mama ni bora kuliko Mwalimu Nyerere. Are you crazy? Leo maprofesa wetu tunawatoa ubongo, tunawawekea ubongo wa Harmorapa.
Pale nisije nikananili.
Profesa unamtoa ubongo wake unamwekea ubongo wa Harmorapa na Ambaruti. Profesa Kabudi anaongea kutumia ubongo wa Harmorapa. Eti mama ni mzuri kuliko Mwalimu. Hakuna kiongozi ambaye ameshatokezea atamfikia Mwalimu. Mwalimu amefanya kosa kwenye katiba. Ametuachia katiba bovu, angelirekebisha ndio akafa, tungekuwa leo kila mtu ana mnara wake ndani ya nyumba yake. Ameharibu kwenye katiba, lakini kwenye upande wa kuiendesha nchi bila kutegemea mataifa ya nje hakuna atakayemfikia. Hakuna.
Hakuna kiongozi ambaye alishafukuza matajiri wote afu akaanza upya na akafanikiwa. Hamna. Ni Mwalimu peke yake. Ndio hospitali zilikuwa bure, shule zilikuwa bure, madaftari unapewa bure, kalamu unapewa bure, kila sehemu ni bure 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 bure. Utamfikia lini? Utamfikia lini? Kila nchi, kila mkoa, viwanda vya aina zote, matunda, ngozi, nguo, kila mkoa. Kila mkoa kuna kiwanda cha soda, kuna kiwanda nini. Huko Musoma tulikuwa tunapata soda zinaitwa Vimto, pale Mwanza tulikuwa tunapata soda zinaitwa Double Cola, sijui nini, majuisi ya tunakunywa juisi tulikuwa tunaita sisi tulikuwa tunaita maji ya machungwa, orange, unalinwa unakunywa ile juisi ladha ya chungwa, tulikuwa tunaita maji ya machungwa. Una uwezo wa kuichukua ile ukachanganya ukanywa, mkanywa juisi ndoo tatu safi kabisa na ladha ya chungwa mnaisikia. Leo mmechakachuliwa. Tunalazwa hospitalini, tunagawiwa biskuti zinaitwa Maria, zinatengenezwa Tanzania. Aina nyingi za biskuti tulikuwa tunakula nzuri. Fanta unakunywa Fanta mpaka inatokezea puani. Leo mnakunywa makemiko, alafu mnaniambia mtamfikia Mwalimu. Sisi tumekunywa Fanta, zile Fanta. Nenda kwenye peji yangu utaona nakunywa Fanta nikiwa na miaka 2. Fanta ile Fanta. Mzazi akikunua, alafu mnatuambia anamzidi uchumi. Hatuwezi kufikia ule uchumi. Tukifukuza hii CCM sasa hivi tutakunywa zile Fanta OG. Uchumi. Tutafanya mambo OG kama zamani. Viwanda vya Mwatex vitarudi, Kilitex itarudi, Mutex itarudi, Urafiki itarudi, Mwanza Tannery itarudi, viatu bora vitarudi, Morogoro Shoes.
Hatuwezi kufikia ule uchumi. Tukifukuza hii CCM sasa hivi tutakunywa zile Fanta OG.
Hizi moka hizi mnazovaa Reebok, sijui mnavaa hizi Nike, tulikuwa tunatengeneza sisi Tanzania. Morogoro Shoes tulikuwa sisi wakati vijana tunaita laba mtoni. Tulikuwa tunaita laba mtoni. Ukimuona mtu kavaa laba mtoni ni mtoto wa tajiri. Uliza waliokuwa na kipindi changu wanazijua laba mtoni, Morogoro Shoes. Hizi hizi mnazoziona Nike. Hivyo hivyo, the same same. Alafu mnakuja kutuambia eti uchumi. Tuitoeni hii serikali, turudi kwenye maadili, tujitegemee sisi hawa Afrika Mashariki. Hapo Zanzibar. Zanzibar ndio ilikuwa China. Zanzibar ndio ilikuwa China kipindi cha Mwalimu. Zanzibar ndio ilikuwa China. Wote Zambia, si wapi, watu wanakwenda Zanzibar kufanya shopping. Ukienda Zanzibar unajiona umeenda Europe, umeenda kufanya shopping. Leo iko wapi Zanzibar? Ukiritimba mtupu.
Vikombe, watu watatu toeni vikombe.
Ukiritimba mtupu. Tuitoeni hii serikali ili turudi kwenye hali nzuri ya maisha. Tulikuwa tunajiendesha sisi na maisha yalikuwa ni mazuri. Haya mamwendo kasi mnayaona sasa hivi mnashangaa. Zamani alikuwa kila mkoa. Kule Mwanza alikuwepo inaitwa Mwadeko. Haya mamwendo kasi haya, unaingia huku unatokea huku. Yapo Dar es Salaam ilikuwepo Maekarus kipindi cha Mwalimu. Haya hii yote mnaona vinakuja tu, vimeshafanyika. Treni lilikuwepo la kutoka la kwenda mpaka Tanga, treni la kwenda mpaka Moshi, yako wapi? Kipindi cha Mwalimu tulikuwa tuna treni linaenda Tanga. Waulize watu. Hii serikali tuitoeni. Hii serikali kwa pesa tulizonazo Dar es Salaam tusingeleta mamwendo kasi. Tungekuwa na tram saizi. Tram la kwenda Gongo la Mboto, tram la kwenda Buguruni, tungekuwa tuna njia hata 4 za tram. Usafiri Dar es Salaam ungekuwa hakuna. Lakini leo wanazichukua watu wanne tu wanaenda kuhonga. Na nyie mnakubali kurudisha serikalini nani kama hii? Mnajua tram, labda wengine hamjui maana ya tram. Tram ni jamii ya treni, lakini linakuwa ni kama daladala, linaenda kituo kwa kituo. Linatumia umeme, lakini sio spidi kali sana. Sasa lile behewa moja linaweza likasimama badala ya mabasi labda matano, watu wakiwa nyomi mle, lile behewa moja matano au make linabeba kweli kweli lile tram, lile behewa moja la tram. Sasa hivi Tanzania inashindwa kuleta matram kama yale hata 10 au 20 tu pale Dar es Salaam, tatizo la usafiri likaisha? Wanaweza, lakini wanaona ataenda kamuonge sangapi Wema Sepetu, ataenda kamuonge sangapi Nifa, ataenda kamuonge sangapi Kajala. Wanapiga mahela wanaenda kuonga. Ndio maana mnayaona haya masanii yanaringa kwa sababu yanahongwa na mawaziri, ndio maana yanaringa. Tukiwatoa serikalini na haya masanii yatafilisika. Yanategemea hela zetu za kodi, yanahongwa na nyie mmekaa tu. Wewe kila siku wasanii wanaendesha marenji, wanatoa wapi hela? Wewe renji kwa kutap tap the screen, tap tap the screen, share the live.
Tap tap the screen, share, alafu ananunua range, alafu na nyinyi mmekaa tu. Nyota yake, nyota yake wakati ni hela za